Subhanahu wa ta'ala. Falan tamlika lahu, fahamu huna uwezo wa kumiliki huyo mtu ambao kwamba amezofanya fitna, mfahamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min Allah, kwa Mwenyezi Mungu, shay'an, kitu chochote huwezi kumiliki huyo, mfahamu. Wa man yuridillahu, na yule ambao kwamba amezompendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fitnatahu, kumkhbiri, mfahamu, ikhtibar, mfahamu fitnatahu, fitna yake Mwenyezi Mungu ni ikhtibar, kumni Kiswahili kumpa ikhtibar, wakati mwingine kwetu sisi mtihani, mfahamu, au majaribio, mfahamu, au ni fitnatahu, ule ambao kwamba amezompa majaribio. Tumefahamiana wazi wazi, ataweza hawezi, lakini hakuiweza, mafahamu, majaribio ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Wa man yuridillahu, ule ambao kwamba amezompendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fitnatahu, mafahamu, fitna yake biikhtibarihi, na kumjaribu, mafahamu, akafeli katika majaribu yake, kama hawa waliofeli majaribio alijaribiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafahamu zi awamiri yale ni majaribio yetu sisi yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafahamu hazi awamiri hizi manawi ya nawahi, haya maamrisho, mafahamu ya kuamrishwa na kufuata na kutii, haya ni majaribio aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani atafaulu katika majaribio kama huyo haya, na ni nani atafeli katika majaribio kama haya? Huyu ni fahamu majaribio, ni mtihani. Wa fitnatan, na fitna zinafasirika mengi sana. Fitnatan kumwadhibu pia inaweza kusema fitnatahu, fama ala nari hum yuftanun, fama ala nari hum yuftanun yu'adhabun, fama so ala nari, ala nari hum yuftanun, juu ya nari wao ni wenye kufitiniwa, maana yake wenye kuadhibiwa. Kwa hivyo mayuridillahu, na yule ambao kwamba amtakaye Mwenyezi Mungu fitnatahu, kumadhibu, fahamu kwa lile jambo lake kwamba akawa akaenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Fala tamlika lahu, huwezi wewe kumiliki, mfahamu, min Allah, kutoka Mwenyezi Mungu, ukawaza wewe kumjaribu naye aongoke shia chochote. Mfahamu, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, wewe muongozi amtakao, wewe Mwenyezi Mungu ndio amuongoza amtakao. Mfahamu, usihuzunike ukaona kama hawa, kwa sababu wao wenyewe walitaka kutoka mwanzo. Mfahamu, la yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wao waliopendelea hono udhalala, hono upotevu na hono ambao kwamba kubadilisha zilima amawadhihi na huko kuzua uongo wao walitaka ni wao. Mfahamu, na sisi tukapekesha kwa lile walitakalo, ile ulizokhtiari wewe, umezochagua wewe, basi ndio atakupelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wadhihin kama inda dhanna abdi falyadhunna bima shaa, Mungu katika dhana ya mja basi na nenie lolote na mimi nitampa. Kwa hivyo na wewe kwa mwendo wako uendao ni katika miongoni mwa malengo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio chaguo lako. Mfahamu? Kwa hivyo kuchagua kule ndio Mwenyezi Mungu naye atakupekesha kwa chaguo lako. Tumefahamiana vizuri? Usingoje Mungu aniongoze, ongoka kwanza. Usingoje Mungu ndio aniongoze kaswali, swali kwanza. Mfahamu? Na Mungu ndio akuongoze katika lile. Lakini ukichagua uvivu uvivu, ndio Mungu naye atakuchagulia uvivu uvivu, kwa sababu ndio mwenyewe umechagua ule uvivu. Sasa Mwenyezi Mungu naye atakupeleka katika ule uvivu ambao kwamba ulionao. La yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Mwenyezi Mungu habadilishi watu mpaka wao wabadilike kwa namna ile aliwaweka, wakaenda kinyume na Mungu naye atabadilishia wale vile vile namna watakao. Tumefahamiana vizuri, tumeelewa vizuri Lakini wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, Taarudhi nusus sasa inaitwa taarudhi nusus, kugongana nafsi katika Qur'an. Kuna kitu taarudhi nusus, lakini bidhahiri, kwa dhahiri kugongana nafsi, kugongana nafsi katika Qur'an inaitwa ikaja hii ikagonga hii. Mfano angalia aya hiyo, mfano innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. Mungu anamwambia nani? Mtume, wewe humuongozi mtakao, lakini Mwenyezi Mungu ndio amuongozao. Kisha Mungu amwambia wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, tena kwa taukidi shadid. Unafahamu kuna taukidi hapa mbili, wa innaka, kuna hiyo inna, kisha lamu ibtidaia latahdi ila siratin mustaqim. Huko sema wewe humuongozi mtakao, huko anamwambia wewe unaongoza. Hapa zinaitwa taarudhi an-nusus. Ni maana kule hidaya kule ya Mwenyezi Mungu ni hidaya ya taufiki ala taa, ni hidaya ya kumwafikia mtu ula taa, katika kumwafikia Mungu afanye taa, mafahamu iko kwake. Wewe tahadi hapa ni adalala wa tablighi, kudulisha na kubaligisha watu, fanyeni hivi, ndio hidaya yako wewe, fanyeni hivi, nendeni hivi, wacheni hivi, wafahamu hili si uzuri, ndio hiyo tahadi wewe. Hidayatu dalala, fahamu inaitwa hidayatu adalala wa tablighi, mafahamu ni hidaya ya kuongoza na kudulisha, si hidaya ya kwamba mtu afanye lile jambo halipo katika uwezo wako wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yo fala tamlika, mafahamu huwezi kumiliki mtu, mafahamu wazi kumwondoshea hiyo fitna alionayo na huo dhalala aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fitna nyingi, al-ikhtibaru ni fitna, al-adhabu ni fitna, al-dhalala pia ni fitna, al-mihna pia ni fitna, mali pia ni fitna. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Ni fitna ina tafsiri nyingi, wa bisiyaqi al-kalami wa qaraini al-ahwali. Tumefahamana vizuri. Man yuridillahu fitnatahu fala tamlika lahu min Allahi shay'an. Ulaika hao mafahamu wad'in, ambao kama yuharifuna kalima an mawadhi'i, mafahamu na wale ambao kama wasikiza uongo na kutoa uongo na kusema uongo na unafiki. Tumefahamiana vizuri. Yuharifuna kalima wad'i, nakuja kutaka kwako wewe sahani ya ahkami, mafahamu walikuwa unakwambia wako na ugumu, wakakujilia wewe pengine utaweza kufanya nini? Mafahamu ulaika hao alladhina, ulaika alladhina, hao ni wale ambao kwamba lam yuridillahu, hakuwapendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yutahhira qulubahum, kuwasafisha nyoyo zao, kuwafanya safi nyoyo zao. Mafahamu ulaika hao alladhina ni wale ambao kwamba lam yuridillahu, hakuwapendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yutahhira, kuwasafisha, kuwatahirisha, kufanya safi kulubahum, nyoyo zao, wale atakapoajilie iwe na nini, na uchafu na fasadi katika nyoyo zao, sababu wao ndio walitaka na wa nyoyo zao ziwe chafu na ziwe safi. Mfano, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ndio faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dhayiqan haraja. Mafahamu yoyote ambapo kwamba Mwenyezi Mungu amempendelea, mafahamu Uislamu, basi mjalia kifua chake, moyo wake, mafahamu ukawa ni safi, mafahamu na ukaongoka katika ile hidayah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kuchagua mwenyewe kutoka kwake mwenyewe, mfahamu, na Mungu naye akamsaidia. Man jahada fina lanahdiyanahum subulana, mfahamu, mwenye kujipinda kwetu sisi basi tutamuongoza. Mfahamu, singoje basi Mungu akuongoze, umekaa Mungu aniongoze, hakuna masala Mungu kwanza fanya. Mfahamu, kama ile masala Mungu nipa na mimi riziki, nipa mimi Mungu nipa na mimi mali, nipa na mimi mali, huko nipa mali umekaa. Mfahamu, tafuta sababu za Mungu akupe mali, kisha na wewe muombe Mwenyezi Mungu akusaidie katika yale mambo, yamuongozee katika yale mambo.
Tumefahamiana? Ulaika alladhina lam yutahhiru qulubahum, kwamba wasafishe nyoyo zao. Nyoyo zataka tusafishe, na kama tumezungumza, asili ya nyoyo ni chafu, zimeumbwa ni chafu. Wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisui, asili ya nafsi ni chafu. Kwa hivyo lazima tukae tuzitahirishe. Kila mmoja hapa nafsi zake, asili ya nafsi yake chafu. Mimi, wewe, wewe, yule, sote hapa tunatakikana tuzisafishe nyoyo zetu. Mafahamu?